Rose Kinasha, Machweo Huru.
Asante sana Rose Kinasha kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, taarifa nyingine tunajuzwa kwamba kwa mara nyingine tena nchi ya Tanzania imefanikiwa kuingia vivutio vyake vya utalii katika kuwania tuzo za utalii duniani, yani World Travel Award ya mwaka 2022, ambapo wananchi wanaombwa kuzipigia kura hifadhi na vivutio mbalimbali vilivyotajwa katika tuzo hizo. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Eugene Peter.
Matokeo chanya ya filamu ya Royal Tour yaliyofanywa na serikali ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yameendelea kuonekana katika uga wa kimataifa baada ya baadhi ya vivutio vya utalii nchini kuingia tena katika kinyang'anyiro cha tuzo kubwa duniani za World Travel Awards kwa mwaka huu.
Tuzo hizi ni kubwa sana, yani sana sana sana, zinafuatiliwa na watu wengi wanaopenda kusafiri, na wao wanaangalia vivutio vitakavyoshinda wakiamini ndo sehemu sahihi ya wao kwenda kutumia muda wao na fedha zao na familia yao. Hivyo inamaanisha kwamba ina maana wanaangalia sasa matokeo. Ina maana Tanzania tukishinda tutapata wageni wengi zaidi na kupata fedha nyingi zaidi zitakazonufaisha serikali na mtu mmoja mmoja na kukuza pato la taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa ujumla.
Ni sauti ya Emmanuel Minja, mwongozaji wa watalii wa kujitegemea katika Mlima Kilimanjaro, akielezea umuhimu wa nafasi hii ya kipekee ambayo Tanzania imeipata katika tuzo hizi. Amekuwa mstari wa mbele katika kushawishi watu kupiga kura ili vivutio vya Tanzania kufanya vyema katika tuzo hizi, na hapa anaeleza zaidi.
Utalii ni sekta ya pili inayoongoza kwa fedha za kigeni baada ya sekta ya madini. Fedha za kigeni zinatumiwa na serikali kununua manunuzi ya nje. Bila fedha za kigeni, serikali itashindwa kuagiza vitu muhimu kama vifaa vya mahospitali na kadhalika. Pia ni sekta inayotoa ajira nyingi kuanzia wasomi, wasiokuwa wasomi, kuanzia wamiliki wa makampuni, waongoza watalii, madereva, mahoteli, raia wa kawaida, wapagazi, wafanya usafi, mameneja. Tunaona inabeba makundi yote, hivyo utalii unasaidia sana kwenye maendeleo.
Ndugu Minja ambaye pia ni msanii anayetambulika kwa jina la Mr. Kilimanjaro anapanda tena katika jukwaa la Machweo Huru akielezea namna ambavyo Watanzania wanaweza kupiga kura katika kuvichagua vivutio vyetu.
Unaingia kwenye website yao ambayo ni www.worldtravelawards.com. World ya dunia, travel ya safiri na awards ya tuzo. Kwa www.worldtravelawards.com. Pale juu kwenye zile menu, ukishaingia kwenye hiyo website utaona kuna zile menu pale, kuna home, kuna about us, alafu kuna vote. Wewe bonyeza vote. Ukishabonyeza vote itakuleta kwenye ukurasa ambapo utajaza maelezo yako machache tu, kuna email, jina lako, vitu kama vitu vichache tu. Baada ya hapo utakuwa umeshajisajili, kisha automatically itakupeleka kwenye ukurasa mwingine ambapo utaona kuna categories nyingi za mabara tofauti tofauti. Chagua Afrika. Ukishachagua Afrika utaona kuna vitu vingi vya kupigia kura ambavyo sasa anachotakiwa kufanya ni kupigia kura vile vinavyohusiana na Tanzania, especially Mlima Kilimanjaro na Serengeti na vinavyohusiana na Zanzibar. Vitu ni vingi, lakini kwa sababu mimi nawakilisha Mlima Kilimanjaro na ni balozi wa Mlima Kilimanjaro, ningependa uanze na kupigia Mlima Kilimanjaro. Utakuta kuna categories pale Afrika, kuna category ambayo inasema Africa Leading Tourist Attraction, ambapo hapo chini yake ndo utakuta kuna Kilimanjaro. Ukibonyeza Kilimanjaro itakwambia vote, ukibonyeza vote pale ndo unakuwa umeshaupigia kura.
Tanzania imekuwa ikifanya vyema katika tuzo za kimataifa na hii ni nafasi nyingine ya kufanya vyema zaidi kimataifa na kutangaza vivutio vyetu vilivyopo. Kutoka chumba cha habari, hii ni ripoti ya Eugene Peter, Macho Huru ya Mega FM.